Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam kupitia kwa naibu meya wa manispaa hiyo Bwana Omari Kumbilamoto imesema mpaka sasa kuna sintofahamu kuhusu matumizi ya eneo la Jangwani ambalo hapo awali walipendekeza kutumiwa na wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, naibu meya huyo amesema wao kama manispaa wamezuiliwa kuwapa wamachinga eneo hilo kwa kile alichoeleza kwamba serikali imesema eneo hilo si salama kwa wamachinga hao, hasa katika kipindi cha mvua zinaponyesha.
Ya hadi hivi sasa tunavyozungumza, eneo la Jangwani ni kizungumkuti kama tunavyozungumza, ni kwamba ofisi ya makamu wa rais wao watupe kibali kwamba jamani, sasa nyie ruksa hapa kujenga. Hapo sisi tunaweza tukafanya ukarabati, tukawawekea ndugu zetu wale wakaweza kufanya biashara zao, lakini kwa sasa hizi hatuwezi tukaamua. Lakini wenzetu wa dati wale wanapiga kazi kama kawaida pale, wameweka magari yao ya mwendo kasi, lakini kwetu sisi huku tumezuiwa. Kulikuwa na changamoto, tulifanya kikao na wamachinga wengi hawakupendelea kwenda outside ya Kariakoo. Kwa tukaona eneo ambalo ni beta kwao, tukiacha lile Machinga Complex ambayo ina mgogoro na jiji, ni kwamba tuwapeleke pale Jangwani kipindi hicho cha nyuma. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba ofisi ya makamu wa rais ambayo inahusika na masuala ya mazingira, lile eneo wakalizuia, wakasema si salama.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa serikali ya mtaa wa Suka Golani katika kata ya Kimara jijini Dar es Salaam wamesema ukarabati wa baadhi ya barabara ulioanzia katika barabara ya Golani kupitia mfuko wa mbunge wa jimbo hilo utawarahisishia wananchi kuweza kupita kwa urahisi tofauti na hapo awali. Wakiongea na Kurasa huku ukarabati wa barabara hiyo ukiendelea, viongozi hao wamesema barabara hiyo imekuwa na tatizo la kushindwa kupitika hasa katika kipindi cha mvua, hivyo kupitia ukarabati huo sasa wananchi wa kata ya Kimara watanufaika na barabara hiyo.
Kama unavyoiona barabara ni mbovu, inahitaji matengenezo. Na tangu imetolewa ahadi na Rais Kikwete kabla hajastaafu kwamba ataweka lami wakati anazindua daraja, lakini kwenye bajeti hatumuoni Mbarawa akiitaja. Ni barabara kubwa ambayo inapita magari karibia 3,000, inatokeza Kinyerezi kule nani wilaya ya Ilala. Ni barabara kubwa, na ninajua barabara inapounganisha wilaya moja na wilaya nyingine lazima iunganishwe kwa kiwango cha lami.
Changamoto kubwa ni wakati wa mvua, unakuta hata hizi noa zinashindwa kupeleka abiria Golani kwa sababu ya ubovu wa hii barabara. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge Kubenea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nguo za mitumba jijini Dar es Salaam wamesema watalazimika kupandisha bei za nguo hizo kutokana na kuanza kwa kodi mpya ya serikali katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016-2017. Aidha, wafanyabiashara hao pia wamelalamikia kukosa wateja licha ya kuelekea katika sikukuu ya Eid el-Fitri kwa madai kwamba hali hiyo huenda imesababishwa na uhaba mkubwa wa fedha unaowakabili baadhi ya Watanzania.
Kwa hii ongezeko ya asilimia 18, yani kwa sisi wafanyabiashara wadogo itatuumiza sana sana, kwa sababu yani kulingana na hali halisi ya maisha yanavyokwenda, kwanza pesa imeporomoka, yani hali ni ngumu sana ya kimaisha. Yani kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo itatuumiza sana, kwa sababu tutashindwa kwanza kuweka pesa zetu kwenye miamala.
Hali ya biashara sio nzuri, biashara ni ngumu, alafu wamepandisha bei mtumba, sasa hivi wanatuuzia bei kubwa. Kwa hiyo na biashara yenyewe bora watuboreshee, hata kama wanatuuzia bei kubwa, lakini waiboreshe iwe nzuri. Unaona? Kwa hiyo sisi tunacholia na serikali ituboreshee mtumba, hata kama iwe bei kubwa, lakini mtumba ukimwaga uonekane una thamani zaidi na mzuri zaidi.
Kama nilikuwa nanunua bidhaa shilingi 200,000, leo hii naenda kuinunua bidhaa hiyo hiyo kwa 200,000 labda na 20, it means lazima nipandishe, kwa sababu hiyo hiyo nani atailipia nini? Atailipia nani? Kama sikupandisha si nitapata hasara.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.